Now, the government has issued a warning against selling of relief food meant for drought-stricken families. While distributing food to women groups at Mohammud grounds in Garissa, Deputy County Commissioner Hiddi Galgalo said anyone found trading in relief food will face the full force of the law, regardless of their position in society. Galgalo said the food is meant to assist those who are greatly affected. The National Drought Management Authority says there is a 20% deficit in terms of required food aid.
Mtu wowote ambaye atapatikana akipeleka hii chakula sokoni, ujue tutakushika na tutakupeleka kwa police station na utaenda kotini kwa kuiba chakula. Wakati mumepata mtu kama huyo, msifanye kama vile mumefanya juzi kumchoma mtu ama kumuua mtu. Kwa hivyo tafadhali mumulete, sisi tutamhoji. Baada ya kumhoji atapelekwa kotini na jaji atafanya kazi yake.